Ya kwanza, chama chetu kimekuja na vipaumbele saba katika ilani hii, vipaumbele vikubwa saba. Sio kwamba hatujazungumza mambo mengine, lakini kuna vipaumbele saba ambavyo cha kwanza ni kujenga uchumi wa watu wa kujitegemea utakaozalisha ajira milioni 12. Ya pili, tutatoa huduma bora na zenye staha za jamii kwa watu wote. Kipaumbele cha tatu ni kuboresha miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi. Kipaumbele cha nne ni kusimamia haki, usawa, demokrasia na usalama wa raia wa Tanzania. Kipaumbele cha tano ni kulinda na kusimamia ardhi na rasilimali za taifa. Kipaumbele cha sita ni kuimarisha muungano na mahusiano ya kimataifa, na kipaumbele chetu cha saba kikubwa ni kulinda mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kifupi, hivyo ndivyo vipaumbele vyetu, lakini kwa dondoo tu tunasema kwa kifupi katika vipaumbele hivi kwa undani wake, tunaposema kujenga uchumi wa watu unaojitegemea na utakaozalisha ajira milioni 12, chama cha ACT Wazalendo kama nilivyosema kitazalisha ajira milioni 12 na kitajenga uchumi wa kujitegemea usiotegemea mikopo na misaada katika kufanya shughuli za maendeleo katika kuleta ustawi wa watu. Tutahakikisha uchumi wetu unawatoa mamilioni ya wananchi katika umaskini na sio kuwa na uchumi wa kitakwimu unaowadaa na kuneemesha wachache na kuwafukarisha walio wengi.
ACT Wazalendo tumejipanga vizuri sana. Ukiacha wajibu wa kawaida wa wanachama na viongozi wote kuhakikisha kwamba ilani hii inaeleweka vizuri na inapenya kwenye mioyo ya Watanzania ili watupigie kula, lakini tunawategemea zaidi ni wagombea wetu. Ndio maana leo madiwani wachache wamekabidhiwa. Makofi mengi kwa madiwani wetu, kwa sababu ndiyo kundi la kwanza tunalitegemea. Kundi la pili ni wabunge wetu, na leo tumewakilishwa na wabunge baadhi ambao wataenda kuifanya kazi hiyo vizuri sana. Makofi mengi kwa wabunge wetu. Kundi la tatu ni wagombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ACT Wazalendo kwenye mkutano mkuu wetu tuliteua mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgombea wetu wa urais ni ndugu Luhaga Joelson Mpina, na mgombea wa nafasi ya makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama yetu kipenzi ambaye yuko ndani ya ukumbi, ndugu Fatma Abdulhabib Fereji. Simama upunge mkono. Sasa kauli mbiu yetu ambayo wengine hawapendi kuisikia, msimamo wetu ni ule ambao vijana wanasema haijaisha mpaka iishe. Ndio msimamo wa ACT Wazalendo.